Ya leo ninamshukuru Mungu na kusema asante kwake na kwa Bureau Pastoral kama nimepata kibali machoni pa Mungu kusimama mbele zenu. Haleluya. Ila mtaniombea kimoyomoyo na niko dhaifu, mafua yananipiga sana. Kurangi unga changu cha Burundi, mtanivumilia, lakini muombe Mungu atoshe ile yote ile udhaifu. Haleluya. Na kashoda na kaza kwako. Ufunuo wa Yohana sura 2 verse ya 2, tunashuka kidogo. Tunasoma kwa jina la Yesu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa hauwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitwao mitume nao sio, ukiwaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala haukuchoka, wala haukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako na kukiondoa kinara chako katika mahali pake. Amen. Amen. Anayajua matendo yetu. Haleluya. Anayajua matendo yetu. Hapa amesema kwamba kwa uchache ayajua matendo yako. Hili ni kanisa la Efeso ambalo ameandikia katika yale maandiko 7. Hapa tunasoma ni kanisa la Efeso ambalo anamwambia kwamba nayajua matendo yako. Bwana apewe sifa. Ninashukuru kwa sababu anajua matendo yako. Na wewe unaweza kushukuru kwa sababu anajua matendo yako. Haleluya. Yeye anatujua vizuri sana tunavyotembea. Vijana wameimba kwamba watu wako wanaangalia sinema, wanaangalia vitu vingine kuliko kuangalia neno la Mungu. Na sinema ndio hiyo. Na wengine humu humu washafungua matelefoni. Wanaanza kuchati, wanaangalia kuangalia vitu vingine vingi. Anakujua, unakuja na telefoni yako, anakujua jinsi uko na chate. Bwana tusaidie sana. Anakujua na ananijua. Kumbe tuangalie, tujiangalie namna tunavyoenenda. Kama tumeokoka, tumeokoka. Kama hatujaokoka, basi hatujaokoka. Lakini kama hujaokoka, tafuta na wewe leo upate wokovu, sababu Yesu anakujua nami ananijua. Ninaweza kuhubiri, lakini kumbe matendo yangu bado ni madhaifu. Waweza kuimba vizuri kama vile watoto wamekimbia vijana wetu, kumbe matendo yenu ni madhaifu. Waweza kuhubiri unaruka naruka, matendo yako ni madhaifu mbele za Mungu, sababu yeye anatujua. Haleluya, anatujua. Sasa ndio maana nakwambia habari hii, anasema kwa kanisa la Jehovah Shalom, anajua matendo yetu. Haleluya. Anamjua mchungaji, anajua wazee, anajua walimu, mashemasi anawajua, anajua waimbaji, anajua mashemasi, anajua waevangelisti na anajua na Wakristo. Kila mmoja aliye humu anamjua. Haleluya, anamjua. Kumbe sababu Bwana anatujua, tufanye tuimarishe matendo yetu, tuimarishe matendo yetu ili siku moja tukamuone Bwana.
Yohana alikuwa amewekwa katika kisama cha Patmo na Yesu akamfunulia haya maneno, akafunulia hili kanisa leo la Jehova. Hao wenzetu walikwenda Waefeso tena hatuko kule kwa Efeso, lakini tuko kwa wapi? Tuko kwa Jehovah Shalom. Haleluya! Tuko kwa Jehovah Shalom. Wako anatuambia anajua matendo yetu, lakini kiwa mwenye kuvumilia taabu zako zote unazivumilia, Yesu anasema anakujua. Bwana tubariki sana. Bwana atubariki sote, sababu anatujua, anajua subira zetu, anajua hali zetu, na tunashuka pale, anasema hivi tena, wewe hawakukubaliana na maneno. Kuna watu wanajiingiza kwamba wao ni wa mitume, nao sio, hao sio. Wanajiingiza, wanasema kwamba mimi ni mtume, nao si wao. Mungu atusaidie. Wanatumia, wanasema uongo. Leo si mitume wako wengi hapa katika kanisa, katika mji wa Uvira. Mtume fulani, mtume fulani, mtume fulani, mtume fulani. Mtume mwingine akaambia dada moja, mama moja, iko wapi? Iko Ulaya sana, mbali sana. Anamwambia ninataka kuombea nikudelivre, ulete $400. $400. Naona mimi kwa Ulaya atume $400 hapa Kimanga. Kimanga. Wanajiita ni mitume, kumbe si wao. Wana Mungu anajua matendo yao. Haleluya. Na unaweza kujiita kama mimi ni evangeliste, kumbe wewe si evangeliste. Unaweza kusema wewe ni mzee shemasi, kumbe wewe si shemasi. Unaweza kusema wewe ni mwimbaji, kumbe wewe hauko mwimbaji. Mungu anajua matendo yako, urekebishe. Bwana saidie sana. Sasa hivi niko nasema na uanze kujifikiri wewe mwenyewe. Eti Mungu anajua matendo yangu, matendo yangu anajua ni mazuri ama ni mabaya. Tunajiita waimbaji lakini hatuko waimbaji. Bwana anajua matendo yetu na siku moja atayahukumu. Bwana saidie sana. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala haukuchoka. Anakwambia wewe Mkristo, eti ulikuwa mvumilivu kwa ajili ya jina lake. Haleluya, kwa jina la Yesu. Anakujua sababu ulikuwa mvumilivu. Uvumilivu wako anaujua, na uendelee kuwa mvumilivu, sababu shetani anatuzunguka usiku kama vile mchana. Anataka atupotoshe, atuingize katika hukumu yake. Sasa tunaenda vesi ya 4, inatuambia hivi. Mwingine asome pale ile vesi pole pole. Vesi ya 4.
Lakini nina neno juu yako,
Lakini nina neno juu yako. Nasikia wewe tena nakugeukia. Eti ana neno juu yako, ana neno juu yako. Amina. Twende.
nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza.
Ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Ukumbuke jinsi ulianza. Kumbuka mama, jinsi upendo wako wa kwanza ulivyokuwa. Lakini nina neno kwako. Ameona subira, uvumilivu wako.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka.
Basi kumbuka mahali uliacha ule upendo wako wa kwanza. Emawe, etata, nyabo, sebo, nyabo, sebo, mama, baba, wapi uliacha upendo wako wa kwanza? Ukumbuke, uangalie nyina ningaterera hali. Haleluya. Kwa sababu ndio wapo bibi yako kwa wapi? Asema ndio huyu. Ndio mke wako huyu. Wewe unatembea hivi. Bakajanga leo kuyangu leo jambo. Unakuyangu leo leo jambo. Hata ile upendo ukiingia Haiangalii kilema, ulema, haiangalii sura. Asema mke wangu alinipenda sababu ya sura. Angalia kifua. Bwana apewe sifa. Mkiangalia watu hapa, mkisimamisha hapa wanaume kama 20 watakutana labda pengine wa 19 kwa uzuri labda niseme. Lakini kwa sababu ya kuvutiwa na hali yangu anasema ndio huyu, ndio huyu. Ndio maana unakutana kilema. Na kilema na mwanaume anakamata naye kilema. Hapo ndo mwanamke wote wako na tabia kutoki. Mwanamke yuko hivi. Unamia na nyeusi. Basi basi. Unaolewa na huyu mwanaume mwenyewe anaenda hivi. Ya upendo. Upendo. Anakujua. Anajua matendo yako, anakujua dhamira yako. Ndio maana amekubaliana na kumuoa huyu mwanamke mwenye anatembea hivi, anaenda anachuna. Wakaika saa ngapi na mke mwao? Hatutafika tu sababu tunapendana. Haleluya! Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Upendo ni kitu cha kuvutia. Nasi tunavutiwa na mbingu. Kama tunavutiwa na Yesu, ni wajibu tuachane na matendo ya ulimwengu. Haleluya! Kama tumekufa na Yesu ametuvuta, ametuita watoto wangu, na tukawa watoto. Ndio maana anasema watoto wangu msilie. Haleluya! Kwa neema kubwa nimekubaliwa na nipate pale nini kumtumikia, kuishi katika raha. Ingie tuko pale. Kwa neema niingie pale tena. Neema tumekubaliwa. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati ya dunia hii. Haleluya! Faida kubwa kabisa. Haleluya! Haleluya! Ni faida kuishi kwa ajili ya Yesu. Hapana kuishi kwa ajili ya uzinifu. Hapana kuishi kwa ajili ya ulevi, ya uchafu, hapana. Kuishi wakufanye nini? Wakuendelee kama vile mwenzetu alikamatwa huko zenu, huko ngambo za Ufulero, anakamatwa anasema tufanye, aseme siwezi kumkosea Mungu. Haleluya! Haleluya! Ni faida kabisa, na watu wanakuona. Tulikuwa hapa siku moja wakati Yesu anaingia hapa. Tukashuka tulilala kule Mwapori. Mwapori kule Kitunge, na tuliposhuka tulikamatwa na ndugu Matata. Tuko tunaenda Kimanga, tulifika pale tukutana vitu viko hapa vya ngangara ngangara ngangara. Wakasogea wakazunguka hapa na hapa na pale. Wewe watokea hapa na mimi hapa. Sasa mnafanya nini humu? Tunasema tuko tunaangalia kanisa. Na vitu viko vya mingi vya mingi vya ngangara wanaleta humu. Tunatoka humu. Tunakwenda kule tukamata tubebe pombe. Bebeni pombe, bebeni pombe kule kwa Amoni. Mbebe pombe, mbebe pombe. Nikasema niko na Biblia yangu. Niko na Biblia yangu. Nikasema pombe, tubebe pombe. Aseme ndio. Nikasema mimi niko kwa siwezi kubeba. Siwezi. Hauoni kama niko jeshi? Nikasema uko jeshi, lakini ujeshi wako hauwezi kunitisha nibebe pombe. Ni muombe Yesu, nimubaidishe Yesu afedheheke, aseme pastor anabeba pombe. Anabeba pombe. Nikasema kama ni kuua kwa kimoyo, lakini sema kimoyo kama ni kuua ua. Sitabeba pombe. Haleluya. Amina, sitabeba pombe. Sitabeba pombe na Biblia mkono siwezi. Kama niko jeshi, nikasema ndio naona uko jeshi. Ilikuwa siku ya ngapi? Siku ya Mungu, kama siku ya tano. Ilikuwa siku ya Mungu na hakuna mtu barabara. Akasema sasa naangalia mwenzetu, Pastor Matata ni jeune atabeba pombe. Nikasema hawezi. Mimi tena nikasema hatabeba. Ni shemasi wangu hatabeba pombe. Akaniangalia nikasema hatabeba, hatabeba pombe. Pale pale kwa Amoni, hatabeba pombe. Akaniangalia. Mzee, hata nikasema nini? Akanificha. Na mimi Haiko pombe, ni fanta. Ni fanta. Kasema bwana. Kama ngende na kwa basi. Twende kama twende tuone kama ni fanta. Wewe twende na wewe uko twende. Twende kaona ni fanta, ni fanta. Fanta iko pale. Ni bwana. Tuwasane na mtu tutwale. Haleluya. Kama tuwasane tutwala mukimu, tutwala mukifumu. Tutwale. Anakamata ile fanta kama na sababu alikuwa mimi niko mzee, ile wakati nilikuwa mzee. Hata leo zinaweza kubeba. Na sasa ikawa namna gani tukafanya kufika pale kwenye nyumba ya Amoni juu, tukaacha pombe tukakaa. Wakatuambia hivi, mbebe watoto, bebe watoto. Na mama bako wapi uko kitunge na watoto. Tukasema hapana, hatutabeba. Na mwenye pombe, mwenye ile fanta alikuwa wakubwani huko nani mbele kabisa. Fatana tu akasema, MUSHOGA wewe, baliniambia ukamata fanta ulikatala. Haleluya, haleluya. MUSHOGA ndakachukue fanta, tukatwale fanta yale nalikwambia ubebako wengine wote wa ndugu yangu kajiweka kwa yake hadi wakakore vipi, lakini wewe nao ulitakuta. Haleluya. Wenyewe wako ndani ya Yesu. Asante. Asante. Asante sana. Hivyo ndivyo wakati wa shida, wakati wa taabu, anakuondoa ndani ya ile taabu. Haleluya. Usisubiri tu nasema sitahangaika Yesu wake, sitamuonyesha, sitamrudisha kwenye msalaba, nitafanya mapenzi ya Mungu ndio yafanyike ndani yangu. Anasema lakini uliacha upendo wako. Kumbuka kwenye ulikuwa unafanya. Wakizirana umunyu, lakini leo unanga umunyu wakaiwe. Mungu akuhurumie. Dorcas, naona Dorcas. Dorcas wakati alikufa kwa ajili ya matendo yake mazuri, Dorcas anakufa. Wajane wakasema na yatima nanga tuwalaila. Tuwalaila Dorcas atakafua. Epeta. Pale makuta tunafika mkutano. Ukakutana kama vile walikuwa wamesha muosha. Mtu akifika na babangi amani. Mbele ya babika. Bali mruka kule kwa. Akakuja, akasema, "Oh, mtoke nje, mtoke." Wakamwachia Petro. Petro akasimama, akaanza kumwekea mikono, akaomba kwa Mungu. Mungu jitukuze, haleluya. Mungu jitukuze. Na naye akafufuka. Dorcas pale pale. Haleluya. Dorcas akasema, baba, haleluya. Dorcas Kristo nje. Akasema, asante Yesu, asante Yesu. Haleluya. Wakafurahi. Haleluya. Siku ya nne na mimi kidogo niko na karanga yangu nataka kukauka. Tuambie Mungu avua anyeshe mvua. Tukamwambia tusimame. Tukasimama tuweke mikono juu. Tuite mvua. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Usiku ya ile ile siku ikanyesha. Kulipokucha tulitoka hapa kwenda kule, nikaambia mwenzetu alibebe kule kando.
Basi kumbuka ni wapi
Basi mama, baba, kumbuka ni wapi
ulipoanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza.
kile ukawira ukatubu, ukafanya yale matendo yako ya kwanza tena, ukijana kati munyu nompati wokujegeta wengine wanatoka kule nani kule kawizi umupati amende kuwindira kuzikwembe onake wana soka la zikwembe ile batabu mbati wokujegeta. Kumbuka kwenye uliangukia, lakini ulikuwa unapenda mwenzako lakini haumpendi tena, ulishakuchukia. Kumbuka ukatubu tena. Shuka papa.
Lakini usipofanya hivyo,
Kama haufanye ile matendo yako ya kwanza, naja kwako
naja kwako, nami nitakiondoa kile kinara chako
nitaondoa kile kinara
katika mahali pake usipotubu.
katika mahali pake usipotubu. Amen.
Amen.
Amen. Kama hautubu nitaondoa kinara mahali pake. Kinara ni nini? Ni mchoro wa uongo katika vapi, katika shingo. Ni kama ile ile nani tena kamfu ya ile ni mchoro. Kinara Baada na mchoro mmoja ulikuwa ndani ya kanzu kama ni nguo, wanachora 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 huku, inakuwa mzuri, inapendeza. Asema atakiondoa kile kinara, kile Yesu ameweka ndani yako, usipotubu atakiondoa na utakufa na utaenda jehanamu. Kumbe kumbuka matendo yako ya kwanza na ukatubu na ukarudie. Fanya vile ulikuwa unafanya, ulikuwa ukitoa changizo mzuri, ulikuwa ukitoa sadaka mzuri, cha kumi mzuri, lakini kwa leo nasema hapana, bali mgengini, bali mgengini.
Na Bwana nahitaji kusafisha kanisa. Yesu Kristo, usiufanye moyo wako kuwa mgumu wewe, usiufanye moyo wako.
Haleluya.
Nimefika kwako mara nyingi, sikia sauti yangu na usafishe kweli kweli. Bwana wa kanisa, wewe ndiyo unatuonya na wewe ndiyo unatuokoa.
Oh. Sasa sogea. Haleluya.
What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear.
Haleluya. Sogea.
And what a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. And have we trials and temptations? Is there trouble anywhere?